2020, mchezo ulikuwa unaashiria ufunguzi wa msimu wa 2020. Simba Sports Club. Mchezo leo ulikuwa unaashiria ufunguzi wa pazia la ligi kuu msimu wa 2020 2021, lakini pia kesho katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid kutakuwa na mchezo wa kirafiki.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona tayari mpira umemalizika hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid na mashabiki wa Simba wana furaha kweli kweli kwa kile ambacho hapa ni kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ili aweze kutoa maoni yake mara baada ya mchezo wa siku ya leo. Dada, unaitwa nani? Mwache mrembo. Unatokea wapi? Umejisikiaje mara baada ya hii leo kuona Simba kufanya vizuri?
Private nilikuwa naenda KCMC, lakini nikaona siwezi kupita watu wana mpira huu. Kwa hiyo nikawa nipitie tu niangalie. Sasa nafika napewa na majukumu mengine, lakini kwa kweli nimefurahia mchezo kuwa mzuri, sijilaumu.
Lakini Mheshimiwa Waziri,
Bado nitaenda KCMC, lakini kwa kweli nimefurahia mchezo ulikuwa mzuri sana tena sana. Soka la Tanzania linapanda.
na pengine nini ambacho unaweza ukakizungumzia kwa ujumla kuhusiana na mechi kama hizi zinazoendelea kuletwa katika mkoa huu wa Arusha, makanda hii ya kaskazini?
Mimi kwanza naipongeza TFF kwa kuamua kufanya hivyo, kwa sababu kwa kweli mpira lazima tueneze nchi nzima, na sasa hii ni changamoto kwa mikoa mingine kuboresha miundombinu yao ya viwanja. Kwa mfano hata hapa sasa hivi tulikuwa tunawaambia wenzetu wa Arusha kwamba sawa, uwanja mzuri kidogo, lakini vyumba
Suna habari. Basi mzawadi kwa makelele hapa.
kubadilishia nguo,
Ah, hamna.
vyoo, kumbi, bado kazi ifanye. Tulikuwa na mkuu wa mkoa, nafikiri naye ameiona hiyo changamoto. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa mikoa mingine yote kuboresha miundombinu yao ya michezo. Wakifanya hivyo, serikali, TFF na vyombo vingine vyote vilivyopo vya michezo viwezi kusita kuleta michezo ya kimataifa katika maeneo yetu. Umeona Arusha iliyobadilika leo ni msisimko mkubwa. Kwa hata mimi ningekuwa na KCMC imebidi kaona hapana, hapa napoteza kitu, ngoja niende tu. Mambo ya kuangalia kwenye TV hayapendezi sana.
Na asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, mchezo wa ngao ya jamii hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Alikuwa ni Bernard Morrison ambaye yeye aliandika bao la ushindi kwa klabu ya soka ya Simba akitumia vizuri pasi ya Clatous Chota Chama, lakini hii ilikuwa ni mara baada ya John Raphael Bocco kuandika bao la kuongoza katika mchezo huu kwa njia ya mkwaju wa penalti. Na kama ulivyoshuhudia, mashabiki wameweza kuongea yao, lakini vile vile watu mbalimbali, viongozi pia wameweza kuongea yao mara baada ya mchezo huu kumalizika. Lakini endelea kufuatilia Global TV kwa taarifa nyingine mbalimbali ambazo zinaendelea kudondoka hapo. Mimi ni